Kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu kwa swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni wacha Mungu ndio watakuwa ni wenye kufaulu katika maisha duniani na akhera. Ndugu zanguni katika iman, bila shaka kila mwanadamu ambaye kwamba anaishi katika huu ulimwengu aliyeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake anapitia changamoto za kimaisha. Ni jambo ambalo kwamba linamfikia kila mwanadamu, anakuwa ni mwenye kupitiwa na mitihani ya aina mbalimbali. Tofauti inapatikana tu ni aina ya mitihani wanayopitia wanadamu, wanatofautiana. Kuna wale ambao kwamba wamekaa ndani ya ndoa zao miaka 10, miaka 20, wanatamani lao wangelikuwa na wao wameruzukiwa watoto, lakini mpaka sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hajawaruzuku. Wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala leilan wa nahara, lakini bado wanaona yale maombi wanayomuomba Mola wao hayajajibiwa. Kuna wale vijana ambao kwamba damu iko moto, wanatamani waingie katika swala zima la ndoa, lakini kila wanapojaribu kuinua miguu wanazidi kuanguka chini. Kuna wale ambao kwamba wamesoma wakatarajia baada ya masomo yao wao na wazazi wao kwamba maisha yatakuwa mazuri, lakini walipomaliza masomo yao ndio wanaona maisha yamekuwa magumu zaidi kuliko ule wakati ambao kwamba anakuwa ni mwenye kusoma. Almuhim, ndugu zanguni katika imani, mwanadamu namna atakavyokuwa ni lazima atapitia suala la kutahiniwa na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah amelitaja hili jambo katika Qur'ani kumjulisha mu'min ya kwamba kule utekelezaji wako wa ibada haijatosheleza kukufanya wewe usitahiniwe. Kule kuinuka kwako usiku haijakufanya wewe usipewe mitihani. Ndio akatwambia ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi hawa wanadamu wanatarajia waachwe tu waseme kwamba wao wamekuwa ni wenye kuamini lakini wasipewe mitihani? Basi fahamuni enyi watukufu wa Islam, walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari alishakwenda kuwatahini waliokuwa kabla ya wao. Kupitia mitihani hii wakajulikana wa kweli katika imani zao, na kupitia mitihani hii wakajulikana ni nani warongo kupitia mitihani. Ayuhal mu'minuna barakallahu fikum, tusimameni katika mawqif moja, tupatianeni bishara kwa wale ambao kwamba wanasibiwa na mitihani, wale ambao kwamba wanapitia msongo wa mawazo, wale ambao kwamba macho yao yanatoa machozi, nyoyo zinaumia kwa yale ambao kwamba wanakuwa ni wenye kuyafikia katika maisha yao. Jambo la kwanza ndugu yangu katika imani, unapopitia kipindi unatahiniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza fahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala lile jambo ambalo kwamba limekufikia leo tayari alikuwa shaliandika kitambo. Halikufiki wewe isipokuwa ni lile aliloliandika Allah Subhanahu wa Ta'ala, na halikuepuki wewe isipokuwa lile ameliandika Allah kwamba wewe litakuepuka. Ndio maana alayhi salatu wassalam, kama rawa al-Imam Muslim, asema inna Allaha kataba maqadira al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari alishaandika makadirio ya viumbe. Allah alishaandika kwamba wewe utakuwa mgonjwa. Allah alishaandika kwamba wewe utapata tabu katika kuzaa. Allah alishaandika kwamba wewe utafikiwa na lile ambalo kwamba unalifikiwa sahihi kabla hajaumba mbingu na ardhi kwa muda wa miaka 50,000. Linalotakiwa kwako wewe kama mu'min, uweke katika moyo wako na ikae katika akili yako ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Hii ndiyo aya anayotakiwa atembee nayo katika maisha yake kila yule anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba halitufikii sisi katika yale ambayo kwamba yanatufikia isipokuwa ni yale yale ameandika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yapite katika akili yako maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kama rawa al-Imam Tirmidhi min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume alipompatia ushauri na kumnasihi na kumfundisha Ibn Abbas, miongoni mwa maneno yaliyonukuliwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yanayotakiwa yawe ndiyo mwenendo wa mwanadamu na Muislamu, ni pale alipomwambia ma asabaka lam yakun liyukhtiak wama akhtaaka lam yakun liyusibak.
Yale ambayo kwamba yanakufikia wewe hayakuwa ni yenye kuepuka, na yale ambayo kwamba yamekuepuka hayakuwa ni yenye kufikia. Pata bishara ndugu yangu katika imani, baada ya kutambua ya kwamba hayo yanayokufikia leo ni mambo aliyoyaandika Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbali yanaumiza moyo wako, mbali na kwamba yanatoa machozi macho yako, mbali ya kwamba kuna wakati haulali kwa sababu ya majonzi ambayo kwamba uko nayo, lakini fahamu ni sababu ya kusamehewa madhambi yako. Mitihani tunayoipitia leo katika hii dunia, ndugu zanguni katika imani, ni sababu kubwa miongoni mwa sababu ya kusamehewa madhambi yetu. Na sote, hakuna ambaye kwamba amesalimika na kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si mimi ninayezungumza wala sio wewe ambao kwamba unanisikiliza. Kama alivyotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithul Qudsi alladhi rawa al-Imam Muslim fi sahihihi, ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jamia, enyi waja wangu, nyinyi mnanikosea mimi Mola wenu usiku na mchana. Hapa anaingia shekhe, hapa anaingia mwanafunzi, hapa anaingia ustadhi, anaingia kila mmoja ndani yake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sisi tunahitaji msamaha wa Mola wetu, kwa sababu sisi tunamkosea Mola wetu usiku na mchana. Miongoni mwa sababu, ndugu zanguni katika imani, ya kupelekea kusamehewa madhambi haya tunayoyafanya mara kwa mara ni hii mitihani ambayo kwamba tunaipitia. Kila mmoja anafahamu mitihani yake. Hadithi amepokea Imamu al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu wa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhuma, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yusibu al-muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha hatta ash-shawkatu yushakuha illa kafara Allahu biha min khataya. Allahu akbar. Ayuha almu'minuna, barakallahu fikum. Ifahamu hii hadithi leo na utoke nayo ya kwamba wewe Muislamu haufikiwi na msiba wa aina yoyote kutokamana na maradhi ambayo kwamba yanakusibu leo, yamekuweka kitandani, au maradhi hayo yamemweka ndugu yako au mzazi wako au yoyote yule ambaye kwamba ni mwendani wako, mpaka ikapelekea wewe kuingiwa na majonzi. Tabu tunazozipitia katika maisha, mara renti, mara kila aina ya mambo, hauna uwezo wa kuwalipia watoto wako fees, unaona ni tabu tu katika maisha yako, huzuni, maudhiko yanayokupitia wewe Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka ule mwiba ambao kwamba unamdunga Muislamu anapotembea, isipokuwa Allah kupitia jambo lile anamsamehea madhambi yake. Lakini labda hadithi hii haujaipata vizuri. Hebu twende katika hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi, waqala hadithun hasanun sahih, min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu. Asema Imamu Muslim au asema Anas ibn Malik, apokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema la yazalu albala'u bilmu'min walmu'minati fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'a. Hayatoacha mabalaa, haitoacha mitihani, misongo ya mawazo, majonzi, kukosa usingizi, haujui utafanya nini. Mabalaa yanakuandama kutoka katika nafsi yako wewe mwenyewe. Ima wewe mwenyewe ni mgonjwa, afya yako si nzuri, au mali zako, kila ukikaa wewe unapiga mahesabu ya biashara hayaendi sawa, mara biashara imeanguka, mara fulani ashakuibia katika biashara yako, au hata hawa watoto wako. Allah subhanahu wa ta'ala anakutahini kupitia watoto wako ambao kwamba umewazaa, mpaka baadhi ya wazazi hawawezi kusimama kusema fulani ni mtoto wangu, kwa sababu alivyozama katika mihadharati, kwa sababu mtoto yule ametoka katika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi si kwamba anaridhika nalo ili jambo, linaumiza moyo wake, ni mtihani. Au watoto wale kuingiliwa mitihani ya ugonjwa, au watoto wale kusoma shule kwa shida. Haya yote yatakuwa ni yenye kumwandama Muislamu madamu yuko katika dunia mpaka siku ya Kiyama. Yauma la yanfa'u malun wala banun liyaumin adhim yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Kila mmoja anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, laysa bainahu wa baina Allahi turjuman. Huyu mwanadamu anaenda anaona Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe dhambi yake. Sababu gani umesamehewa madhambi yako ya Abdullah? Ni sababu ya mitihani ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikupatia katika huu ulimwengu. Kesho siku ya Kiyama unaona natija ya mitihani unayopatiwa ni kusamehewa madhambi yako. Ayuha almu'minuna, barakallahu fikum. Tokeni na bishara leo Ya kwamba mitihani tunayoipitia katika maisha yetu, ndugu zanguni katika imani, ni sababu miongoni mwa sababu ya kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu miongoni mwa sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama rawa al-Imam Tirmidhi min hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu an, asema alayhi salatu wassalam, inna idhama al-jaza ma'a idhami al-bala, hakika ukubwa wa malipo anayolipwa mwanadamu inaambatana kutokamana na ukubwa wa mitihani. Kadri unavyotahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ukaona mitihani yako ni mikubwa zaidi, basi pata bishara leo ya kwamba ukubwa wa mitihani yako inaambatana na ukubwa wa malipo yako au malipo ya Mola wako kwako juu ya mitihani hiyo ambayo unapitia. Lakini hakumalizia hapa. Lau mtume angemalizia hapa ingelikuwa ni bishara tosha kwetu, lakini akatuambia wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, Allah subhanahu wa ta'ala anapowapenda waja wake huwapatia mtihani. Kwa hiyo unapopewa mtihani, si kwamba Allah amekuchukia, si kwamba Allah amekusahau, si kwamba Allah amekutupa kama vile tunavyosema, lakini ni dalili ya kwamba wewe unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radhiya falahu ridha, yoyote atakayeridhia mitihani aliyopewa na Mola wake, basi atambue naye atazipata radhi za Allah. Na yoyote atakayechukia mitihani aliyopewa na Mola wake, basi atambue na yeye atakwenda kuzipata hasara za Allah, hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kwa hiyo ni juu yako leo wewe Muislamu kufahamu ya kwamba mitihani hiyo iko sehemu mbili kwako. Ima uwe ni mwenye kuchukia mitihani ya Allah na uwe ni mwenye kuzipata hasira za Allah, au uwe ni mwenye kuridhika na mitihani aliyokupa Allah ili uwe ni mwenye kuzipata za Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba ayuhal mu'minuna barakallahu fikum wa ridwan min Allahi akbar, radhi zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndilo jambo kubwa ambalo kwamba tunalihitaji katika maisha yetu. Hakuna jambo tunalolihitaji ndugu zanguni katika imani kama radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utakuta mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ndio waliotahiniwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, inna ashadda an-nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Watu waliopewa mitihani sana ni mitume. Sasa angalia natija walioipata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala waliporidhika kupatiwa mitihani na Allah subhanahu wa ta'ala, bali walifahamu ukubwa wa mitihani ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakafahamu watakuwa ni wenye kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu muangalieni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimpoteza mtoto wake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Alia aulizwa na masahaba zake, wa anta ya Rasulallah, mpaka wewe unalia? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innaha rahma, alafu anawaambia al-ainu tadma, machozi, macho yanatoa machozi, walqalbu yahzan, lakini moyo unahuzunika. Lakini mbali na yote Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala naqulu illa ma yurdha rabb, wala hatusemi isipokuwa yale ambayo kwamba yamekuwa ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu walifahamu mbali na kuwa ni mitihani yanaumiza moyo wao, nyoyo zao, wakafahamu mbali na ni mitihani yanayotoa machozi macho yao, lakini walielewa waridwanun minallahi akbar. Ndio Nabii Musa alayhi salam anaulizwa na Allah, wama a'jalaka an qaumika ya Musa, ni jambo gani ambalo kwamba limekupelekea wewe ukawa na haraka haujakuja pamoja na watu wako ya Musa? Anasema ya Allah, qala hum ulai ala athari, ewe Mola wangu, watu wangu si kwamba hawaji, wanakuja, wako nyuma, lakini waajiltu ilaika rabbi litardha, mimi nimefanya haraka kuja Mola wangu kwa sababu nataka wewe Mola wangu uwe ni mwenye kuridhika. Waridwanun minallahi akbar. Fahamu ewe ndugu yangu katika iman, mbali na mitihani unayopitia, lakini radhi za Allah tunazihitaji zaidi. Ndio maana masahaba ridwanullahi alaihim walipitia mitihani ya kila aina, walipitia mazito ya kila aina. Bilal ibn Rabah munafahamu namna alivyodhalilishwa na namna alivyoteswa. Ammar ibn Yasir anauliwa, babake na mamake anashuhudia. Mtume anamwambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Ni kitu gani walikihitaji hawa?
Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Kitu walichokitafuta ni fadhila zinazotoka kwa Allah, na wakatafuta radhi za Allah, na ndilo jambo walilolipata. Allah sema laqad radiyallahu anil mu'minin ayuha almu'minuna barakallahu fikum wa ridwanun min Allahi akbar. Unapopatikana na mitihani, tambua radhi zinazotoka kwa Allah ndilo jambo unalolihitaji wewe. Hebu angalia watu wa peponi siku ya Kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, kama rawa al-Imamu Muslim, anawauliza hal radhitum, washaingia peponi. Allah wauliza hal radhitum, mmeridhia nyinyi leo? Watu wa peponi wanashangaa, wanamwambia wama lana la nardha waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Ya Allah, kwa nini tusiridhie? Umetupa jambo ambalo kwamba haujampatia mwanadamu mwingine yoyote, kuingia peponi. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz, tushafaulu sisi ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia hivi, nisiwapeni jambo ambalo kwamba ni kubwa zaidi ya hilo. Wanashangaa watu wa peponi, kuna jambo ambalo kwamba ni kubwa zaidi kuliko sisi kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia uhilla alaikum ridwan, leo hii mimi nimeziteremsha radhi zangu kwenu, sitokuwa ni mwenye kuwachukia milele. Wa ridwanun minallahi akbar. Ndugu zanguni katika iman, unapofikiwa na mitihani hii, pata bishara ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe, wala usione kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekutupa, wala usione kwamba Allah amekusahau, wala usione kwamba Allah amekutweza. Ndugu yangu katika iman, tambua ya kwamba Allah yuko pamoja na wewe na atakunusuru na atakusaidia. Lakini tatizo ni kwamba mimi na wewe tuko na pupa. Allah atakutoa katika mitihani ambayo kwamba unaifikia hata wewe mwenyewe hautotarajia. Ndio maana tunaisoma Qur'ani sisi na tunaisikiliza Qur'ani sisi, lakini bado kuna visa hatujazingatia kwamba imani yetu inapokuwa kubwa kwa Mola wetu, Allah subhanahu wa ta'ala atatuonesha maajabu yaliyokuwa makubwa. Hebu mtizameni Nabii Musa alayhi salam. Nyote mnafahamu kisa, tunakumbushana ibra peke yake katika kisa hiki. Aliposimama Nabii Musa alayhi salam pamoja na Firaun alayhi laana, kwamba Firaun anajidai yeye ni Mungu, Firaun amekuja kuonesha uungu wake na Musa amekuja kuonesha miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposhindwa Firaun, watu wa Nabii Musa alayhi salam au wachawi wa Firaun alayhi laana wakaingia katika dini ya Uislamu. Firaun akatoa ahadi, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, mimi nitakata mikono yenu na nitakata miguu yenu kando kando. Ikabidi Nabii Musa alayhi salam anakimbia pamoja na watu wake mpaka amefika katika ile bahari. Mbele ni bahari, nyuma ni Firaun anakuja na jeshi la kuangamiza. Alisema nini Nabii Musa alayhi salam? Watu wake kwa sababu imani zao ndio bado zinaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamwambia inna lamudrakun, sisi leo hii tumekuwa ni wenye kushikwa. Lakini angalia ibra ya maneno na ukubwa wa imani, maneno aliyoyatamka Musa alayhi salam, anawaambia kala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Msione kwamba mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi la Firaun, hakuna mahali kwa kupitia, lakini natambua mimi ni nabii wa Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na mimi na Allah ndiye atakayeniongoza ni namna gani nitapita katika mtihani huu. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampitisha Firaun kwa Musa alayhi salam kwa njia ambayo kwa haijatarajiwa kwa wanadamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunafahamu ni namna gani alivyotolewa katika mji wake, mpaka anahuzunika alayhi salatu wassalam akisema, lau kama watu wangu wasingenitoa katika mji wangu nisingetoka. Watu wanatoa ahadi Makureishi ngamia 100 kwa atakayekuja na Muhammad, ima yuko hai au amekufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika pango pamoja na Abubakar. Makureishi wamefika mpaka pale, wanasema au anasema Abubakar radhiallahu anhu, lau wangeinamisha kichwa chao basi wangelikuwa tushashikwa. Ni maneno gani aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam? La tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na sisi. Na nakupa bishara ewe Muislamu kwa yale ambayo kwamba unayapitia, usihuzunike, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe. Pata bishara ndugu yangu katika imani leo hii ya kwamba mitihani unayoyapitia leo Usitarajie kuwa ni shari kwako, huenda ikawa ni kheri kwako. Wengi wetu tunayatazama mitihani kana kwamba ni shari, lakini mitihani huenda ikawa ni kheri kubwa kwetu. Ndio maana Mola wetu mtukufu akatuambia, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Huenda mkachukia jambo nyinyi, lakini lile jambo ambalo kwamba mnalichukia likawa ni kheri kwenu. Lakini wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, mnaweza mkapenda jambo nyinyi, lakini lile jambo mmelipenda likawa ni shari kwenu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ndiye mwenye kujua ni gani ambalo kwamba lina kheri kwako, na Allah ndiye ni mwenye kujua ni gani ambalo kwamba lina shari kwako. Ayuhal mu'minun, hebu mtizameni Aisha radhiallahu anha. Anasingiziwa kwamba Aisha amezini. Habari imeenea tena, miongoni mwa watu waliomsingizia ni kina Mista ibn Uthatha, ndio walieneza pia habari hii, ingawa ni sahaba lakini aliteleza katika suala kama hili. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad pamoja na Aisha, na leo Qur'ani inasomwa dunia nzima, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Wale waliokuja na habari za uongo wakazieneza kwenu, msitarajie na kuhesabu kwamba ni shari kwenu, bali ni kheri kwenu kubwa. Leo tunaisoma Qur'ani. Aisha radhiallahu anha ni mwanamke ambayo kwamba ametakaswa ndani ya Qur'ani. Ayuhal mu'minuna barakallahu fikum. Mbali na kuwa hii mitihani huenda ikawa ni fadhila kwetu, hii mitihani huenda ikawa tunazipata radhi za Mola wetu, lakini kitu kikubwa kinachohitajika chini ya mitihani, ndugu zanguni katika imani, ni sabr. Ikiwa tutakosa sabr, hizi fadhila na hizi bishara ambazo kwamba tunazitaja huenda pia tukawa ni uzenye kuzikosa. Mitihani ikawa tushatahiniwa na Allah, tushapata mitihani aliyotukadiria Allah, lakini bado pia ikawa tumepata madhambi au tumekuwa ni wenye kupata hasira za Allah, waliyadhu billah. Kwa hiyo tunapotahiniwa na Allah tujipambeni na sifa ya sabr. Sote tunasoma kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam, bali Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanakisifu kwamba ndio kisa kilichokuwa kitamu zaidi. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, kama alivyosema pia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi tulisimamia hapa peke yake kwamba ni kisa kizuri, tukasahau ya kwamba laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Katika visa ambavyo kwamba vinatolewa ndani ya Qur'ani ni mazingatio kwa wenye akili. Mtizameni Yaqub alayhi salam anapotelewa na mtoto wake mdogo. Watoto wanampa maneno kwa kumwambia mtoto ameliwa na mbwa mwitu. Yaqub anafahamu kwamba mtoto wake hajaliwa na mbwa mwitu, lakini ninapopataka mimi ni maneno aliyoyatamka Yaqub alayhi salam mazito anayotakiwa awe nayo Muislamu katika maisha yake. Aliwaambia nini watoto wake? Fasabrun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Subra ni jambo zuri. Mshanambia kwamba mtoto wangu siko naye tena, mbali na kuwa mtoto wangu ndiye kipenzi changu, lakini simlaumu Allah, simshtaki Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini umemchukua mwanangu nampenda bado ni mdogo. Fasabrun jamilun, subra ni jambo zuri na Allah ni msaidizi kwa yale mnayoyadai. Anakaa muda Yaqub alayhi salam, mtoto wake anamlilia mpaka hata biyadhat ainahu min alhuzn, mpaka macho yake yakawa meupe, ni kinaya au jalili ya kwamba alikuwa kipofu kwa kumlilia Yusuf alayhi salam. Uchungu alikuwa nao, ni jambo la kawaida, kila mmoja anaingiliwa na huzuni, ndugu zangu katika imani. Lakini Yaqub analetewa jambo la pili, anaambiwa na Binyamin naye ameshikwa huko, hayuko pamoja na sisi. Je, alisema Allah umemchukua Yusuf, sahihi wamchukua na huyu? Akayazungumza maneno yale yale Yaqub aliyoyazungumza wakati anaambiwa kuhusiana na mtoto wake wa kwanza Yusuf alayhi salam. Aliwaambia fasabrun jamilun asa Allahu an yatiyani bihim jamia, subra ni jambo zuri, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawaleta wote wawili kwa pamoja. Ndio maana hata mtoto wake Yusuf alayhi salam, sababu iliyopelekea yeye kufanikiwa yote haya, ametiwa kwenye kisima, akauzwa Nabii Yusuf alayhi salam, akaingizwa jela kwa kusingiziwa, mpaka akawa azizu Misr. Anaonana na ndugu zake, anauliza hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhi, nyi mwajua mlivyomfanyia Yusuf, mwakumbuka vizuri yeye pamoja na ndugu yake.
Wale wanamuuliza, a innaka la anta Yusuf, wewe ni Yusuf, ushakuwa aziz, mbali na tumekufanyia mambo mengi, umepitia mazito yote. Maneno aliyoyazungumza Yusuf ndio tunayahitaji katika maisha yetu. Qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Yoyote yule atakayekuwa ni mwenye kumwogopa Allah na akawa ni mwenye kusubiri juu ya mitihani ambayo kwamba anayafikia, Allah subhanahu wa ta'ala hapotezi ujira wa wale wenye kufanya ihsan. Ayuhal mu'minuna barakallahu fikum. Subra hii ambayo kwamba tunaitaja, tusifikiri ni jambo rahisi, bali subra inatakiwa pale tayari ulipofikiwa na mitihani. Pale mwanzo ulipofikiwa na mitihani ndipo inapozingatiwa subra. Ndio maana yule mwanamke alionekana anakuwa ni mwenye kulia katika kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ittaqillaha wasbiri, muogope Allah na uwe ni mwenye kusubiri. Huyu mwanamke ikawa hajui yale yule aliyazungumza maneno yale ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, hajui. Alipoambiwa baadaye ya kwamba yule aliyokuambia hayo maneno ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mwanamke ikabidi aende mbio kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimlilia huyu mwanamke kuambia kwamba mimi sikujua wewe ni Rasulullah, lakini alikuwa na uchungu na mwanangu na kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, innamas sabru inda sadmati alula, hakika subra ni katika lile pigo la kwanza. Unapopatikana na mtihani, ndugu zanguni katika imani, usikimbilie kumlaumu Allah, usikimbilie kumshtaki Allah, kuwa na subra na ufahamu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala huwalipa wale wenye kusubiri ujira wao bila ya mali, bila ya hisabu. Hisabu ya wanaosubiri juu ya mitihani ni kubwa mno. Ndugu zanguni katika imani, tusimame katika nukta tu muhimu ya kwamba wewe kama Muislamu unapofikiwa na mitihani, mitihani hiyo imekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako, na ni sababu ya kuzipata radhi za Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe, wala hatakuwa ni mwenye kutupa. Kinachohitajika ni kusubiri juu ya mitihani unayoipitia. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.